Kuna mabinti ambao wanacheza cheza, mwisho wa siku wanashika mimba na wanaanza kufikiri kutoa na wengine wanazitoa. Sasa unapokuwa unatoa mimba kuna madhara mengi sana ambayo unaweza ukayapata, lakini leo nitakutajia madhara matatu ambayo unaweza ukayapata unapotoa mimba. Madhara ya kwanza ni unaweza ukafa wewe mwenyewe. Madhara ya pili ni unaweza ukaondoa kizazi, na madhara ya tatu ni unaweza ukapata mabalaa. Kuna watu wengine ambao wanakuta kuna mabalaa kwenye maisha yao, unakuta ndoa zao hazina furaha, hazina raha, mikosi, mabalaa kila wakati kwenye ndoa yake yanakuwa yanakuja mara kwa mara, na wakati mwingine anaweza kadhani kwamba haya mabalaa yanakuja kwa sababu gani, kumbe ile damu uliyomwaga isiyokuwa na hatia ndiyo ambayo inasababisha hayo madhara. Kwa hiyo binti, kabla hujashika mimba ni lazima ufikirie sana, ni lazima utambue sana kwamba hii mimba naishika nitaweza kuilea na huyu mtoto nitaweza nikamkuza. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umeua damu isiyokuwa na hatia, umeondoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia ambaye hana kosa kwako. Basi ile damu inapokuwa inalia, wewe ni lazima tu utapata mabaya katika maisha yako, ni lazima tu utapata shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiona unapata shida, unapata mabalaa, unaanza kuhangaika kwenda sehemu mbalimbali ili kuondoa hayo mabalaa. Hayo mabalaa hayatatoka mpaka utakapokuja kufanya toba ya kweli ili uweze kutokana hapo. Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi kwamba amekuletea kiumbe alafu kiumbe unakiondoa.